J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Sasa tulishuhudia kwenye mchezo wa ugenini na MC Alger, mwalimu wa kwanza na mshambuliaji asilia wakati. Hii pia nayo huone kama ni sababu ambayo imepelekea Young Africans kuto kupiga hata shoot on target.
Ya, mwalimu alikuwa na test mitambo na alitesti vibaya. Maana nilimwona Aziz Ki 9, Mudathiri haya 10, nikashtuka. Haya, striker Musonda winga. Nikasema huyu kocha huyu. Ngoja tuone tulichokiona, timu haina on target. Mimi nadhani lile pale ashalifanyia mazoezi pia, haliwezi kujirudia. Hizi mechi zilizobaki inabidi Yanga apate mechi 3 za ushindi. Katika mechi 4 zilizobaki inabidi ashinde 3. Al Hilal akipata sare naye sio mbaya. Lakini hawa wawili inabidi Mazembe afe home and away, na huyo MC Alger akija Bongo afe. Awe ana alama 9, akatafuta alama 1 kwa Al Hilal atembee. Uhakika. Lakini akizembea kwa TP Mazembe akipasuka tena, ndio tunasema tukutane mwakani. Oh, tuonane mwakani. Yeah, no way out. Itakuwa ni shughuli ya mwakani.
Sasa tumeona Young Africans wameandaa mratibu mzuri wa kusafirisha mashabiki kutoka Tanzania kwenda Kongo. Timu nyingi sana za ukanda Afrika Mashariki waga zinashindwa kusafirisha mashabiki. Hii Young Africans jeuri wanaitoa wapi?
Cha kwanza kinachowapa jeuri, unajua Yanga wanaamini mchezaji wa 12 uwanjani ni shabiki. Kwamba inabidi kwanza kule wakapate vibe, wachezaji wapate nguvu. Hii mechi ni ya kufa na kupona. Cha pili, Yanga wana mwekezaji ambaye ana hela, GSM ana mawe. Afu cha tatu wana rais anaipenda timu. Kwa uwezekano wa mashabiki hata kupelekwa bure upo. Kwani shilingi ngapi? Si 300,000 hapo. Kwa hiyo ni jambo zuri, wana viongozi wenye upendo. Hii mechi ni ya kufa na kupona. Wanahitaji mashabiki, wanahitaji wachezaji. Kwa hiyo lazima ili swala liendelee. Lakini hivi ni bure wanalipia mashabiki?
Mashabiki kuna utaratibu wanasema wanaandaliwa. Kwa hiyo hatujui kiundani, ushaona akisema kwamba wanaandaliwa basi ujue kuna mazingira.
Basi kama kuna mazingira mazuri, mimi I believe it. Wataenda na watu wengi ambao wataenda kuwasupport. Timu inahitaji support. Yaani Yanga ilipofikia sasa hivi inahitaji nguvu ya mashabiki. Yanga hizi mechi 3 zinazofuata, Al Hilal yule ni mbabe. Na kwenda kumfunga Al Hilal kwake ni ngumu. Kwa hizi mechi 3 za kuchukua matokeo. Yanga akishinda hizi mechi 3, ina maana MC Alger hana uwezo wa kumfunga Al Hilal. Hana. Yule jamaa ni mbabe. Al Hilal ni mbabe. Kwa ina maana Yanga kama atashinda hizi hapa, MC Alger hana uwezo wa kumfunga TP Mazembe. Kwa kuna uwezekano kuna sare nyingine kule. Kwa Yanga anaweza kaenda hata kwa alama 9.
Kwa namna ambavyo naitazama Yanga kwa misimu ya hivi karibuni, walienda Kongo pale, walimpiga home and away. Kucheza Kongo ni kama majirani zetu, kuna faida kiasi gani kwa Young Africans kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza ni ukanda ambao tunatumia, naweza kusema hali ya hewa ni aina moja. Hali ya hewa ya Kongo na Bongo havitofautiani sana. Tanzania na Kongo ni majirani, ingawa wenyewe wako kwenye ukanda wa equator, lakini hali ya hewa hazitofautiani sana. Yaani unaona kabisa kwenye nchi walizotoka huko Uarabuni, mchezaji anatoka ameloa jasho, akifika kwenye benchi amekauka, anaanza kuvaa koti baridi. Kwa unagundua kiasi gani hali ya hewa pia imewatesa. Kwa hiyo I believe hii mechi ya TP Mazembe Yanga anaitaka, na kivyo vyote inabidi ashinde. Kiuchawi, kinguvu, yani vyovyote lazima ashinde. Yani utaki atashinda. Yani Yanga kwa kweli, yani lo itaniuma sana akipoteza hiyo mechi.
Utaumia.
Taumia sana kwa sababu robo finali anakuwa ameikosa hapo. Kwa hiyo lo itaniuma sana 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 sana.
Sasa MCHOME, turudi Simba Sports Club. Uliweka ahadi Kwamba Simba hatoboi, yani hata akipata sare unakwenda kuweza kununua jezi 10 za Simba na kuweza kuwagawia mashabiki. Pale walipofunga goli la kwanza Simba, tupe moment, hali ilikuwaje? Simu ziliita?
Yaani kwanza ile mechi nilikuwa naiangalia TTG. Goli la kwanza la Simba linaingia, mashabiki wa Simba walikuja kunipa ulinzi. Mashabiki wa Simba kuja kunipa ulinzi. Sio ulinzi nisipigwe, ulinzi nisitoroke. Walikuja wakaniambia clip yako kaka tunayo, kaa hapa. Nikazungukwa. Wakanambia huyu atatukimbia. Tukimwachia atafanyaje? Atatukimbia. Achana na simu, wale wale walikuwa pale. Nikasema kwa kweli kumbe nafuatiliwa. Nikawekewa ulinzi pale. Jezi 10 400,000, wakaambia unatokea 400,000 yetu mezani, tutaenda kununua wenyewe. Nikaambia hizi jezi naenda kununua mimi, akaambia tutaondoka wote hadi Sunderland tukanunue jezi. Nikasema ni mea timba. Lakini kimoyomoyo nikasema Simba ana kasumba moja. Simba ana asili ya kujiona yeye ni mkubwa. Kwa hiyo hata muheshimu huyu CS Constantine. Kwa kama hata muheshimu, ina maana Constantine atajihami, na akijihami anaweza kupata matokeo. Dakika sio 46 chuma. Sio dakika 49 chuma. Mwanangu hata kuku sio haraka vile. Hata jogoo anachelewa chelewa kila. Wewe chuma 2 dakika 5. Nikasema haya. Wanangu mnavaa size gani? Wote kimya.
Jumapili ilivyopigwa pale ulikuwa kwenye hali gani ya kushangilia?
Cha kwanza mimi niliumia kwa ndani na kwa nje pia niliumia kwa sababu mimi ni mwana Simba, lakini nikasema kalaki nne kangu kamepona, kuna kafaraja kakaja huko. Kwa hiyo nafikia tu nasema Mungu mechi ishe hapa hapa laki nne yangu ipone. Kwa hiyo nashukuru Mungu, na hili labda nilizungumze tena hata hapa kwa Mkapa. Kama wataendelea na kale kamsimamo kao kwamba Simba ni giant na shirikisho yameanguka kwa bahati mbaya, yoyote yanawezekana. CX Foxen nimeangalia wale jamaa, hakuna mchezaji kiongozi wala benchi la ufundi aliyeshuka ndege akaonesha jino hivi. Hayupo. Wote wamenuna. Wote wamekunja. Ina maana wanaitaka hii mechi. Na kama anaitaka hii mechi, liwalo na liwe, hana cha kupoteza. CS Foxen hana cha kupoteza. Ina maana Simba cha kwanza inabidi akubali yeye ni mdogo na anakutana na mdogo mwenzake na yupo shirikisho, sio kwa bahati mbaya, ni kwa performance mbovu aliyoonyesha. Amheshimu, acheze naye kwa heshima, apate alama 3, ikikosekana apate alama 1, maisha yaendelee.
Kuna baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Simba ni mbovu. Kwako Mchome, unaonaje?
Simba bado tunaandaa timu na tunahitaji pia muda pia wa kuendelea kuandaa timu kama unavyoona mwenyewe umeona. Kwa hiyo timu bado, timu inacheza kwa pressure, timu inacheza kwa msukumo wa Instagram. Kwa hiyo tuendelee kuwaamini wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji watatusaidia. Lakini Jean Charles Ahoua tayari ashaanza kukata upepo, sio yule tuliomzoea. Debora Fernandes Mavambo anawekwa benchi na Fabrice Ngoma. Ina maana tayari Debora na yeye tayari ashaanza kupotea. Ni swala la muda, tutaaminiana, timu yetu bado tuendelee kuiombea, ni swala la muda tu.
Mashabiki wa Simba wanachechamaa, kwa nini kocha Fadlu anamweka bench Mavambo wakati anaonekana kwamba akiingia kuna kitu anakionyesha ambacho kinatija sana kwa timu?
Inategemea sasa approach ya mechi, kwa sababu ukimwangalia Mavambo ni aina ya kiungo anayepiga pasi fupi fupi. Pasi yani kaja hapa kapiga kafungua chumba, kapiga kule kafungua kule. Sasa kuna aina ya mechi haihitaji hizo. Kuna aina ya mechi ambayo inahitaji pasi mbili tu. Forward mpira huo ushamfikia. Pasi mbili tu, yani ameanza beki, amechukua kiungo, amezunguka, kampa forward. Lakini masuala kapewa namba 6, karudi namba 8, karudi namba 4, karudi namba 3. Yale mambo kwenye mechi za ugenini anakufelisha. Na aina huo mpira Fadlu hauelewi. Na ndio maana Debora Fernandes anakaa bench. Fabrice Luamba Ngoma anapiga penetration pass, anapiga long balls, hapo nimeongea Kiingereza mtanisamea wa Tanzania. Anapiga key eyes pass. Debora Fernandes hawezi hayo mambo. Debora ni mzuri kwenye kukaba, ni mzuri kwenye kupiga pasi fupi fupi.
Umeelewa? Kwa sababu aina ya mechi za kimataifa inahitajika mtu anayepiga pasi ndefu timu iendelee kujilinda, kwa sababu ukipiga pasi fupi unamruhusu mpinzani aje akushambulie, na akikukabia kwako akikupokonya ni hatari. Na ndio maana unamuona Fadlu Davids anaanza na Fabrice Luamba Ngoma, Debora Fernandez anakaa benchi.
Simba haina kikosi kipana
Haina. Na kikosi kipana
wala haina first 11.
Haina yeyote anacheza kwa sababu bado tunajitafuta. Lakini mi kitu kinachonishangaza ni Barua na Chasambi kukaa benchi. Hili swala wa Tanzania tulizungumze jamani. Hawa ni wachezaji wenye vipaji vikubwa sana. Kama tutaendelea kuwaamini wanaweza wakatusaidia. Nani huyu Barua na Ladack Chasambi ni wachezaji wazuri jamani, tuwaamini, tuwape nafasi. Wachezaji wazuri sana. Yaani Barua kwa kiwango alichonacho sio wa kuanzia benchi.
Sasa atatoboa pale kwa Kibde,
Kibudi ni mchezaji ambaye hana madhara. Atatimiza hadi miaka miwili afungi. Unajua, sikiza nikwambie, inabidi apatikane mtu ambaye akigusa mpira anakuwa na madhara. Sio, unanielewa? Sasa yule hana madhara. Yaani shida ya Kibudi hana madhara. Ni mzuri, anasaidia kukaba na nini. Lakini nani huyu Barua tachi zake mbili zina madhara. Yaani akigusa mpira ni aina ya mchezaji mwenye madhara. Anapiga pasi zenye akili, anaweza hata kufunga. Kibudi uwezo wa kupiga pasi yenye akili hana, uwezo wa kufunga hana. Sema anaisaidia timu kuipa balance, ana nguvu, anakaba na nini, labda ndio hicho kocha anachomtumia.
labda kwa kuwa kina Chasambi na Barua hawana uzoefu na ndio maana hawapati nafasi sana katika michuano hii ya CAF.
Sasa kama hawana uzoefu, uzoefu wanaotoa wapi wakati nafasi hawapati? Ina maana inabidi uwape wasiokuwa na uzoefu ili wapate uzoefu waje wakusaidie baadaye. Ya, ndio hivyo.
Nafasi ya Simba kwenda katika hatua ya robo finali ni nyeupe.
Ni nyeusi kwa sababu hana adabu. Simba heshima tu. Nakupa unajua nakwambia hana heshima. Uko ugenini. Unaongoza goli moja. Ushanisoma? CS Constantine yuko nyumbani kwake. Umeanza na mabeki watano. Lengo ni kwenda kuzuia. Umeanza na back five, ameanza na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein. Kaanza na Chemalone, Abdurazaki Hamza, kaanza na Charabu Karabu. Watano. Una goli moja. Mimi nikaamini kabisa huyu kocha anaenda kumtoa Fabrice Ngoma. Umeelewa? Anamuingiza Debora Fernandes Mavambo. Anaenda kumwambia Kibudi, rudi nyuma, Ateba simama mstari wa kati, tunazuia. Shughuli ishie pale, kwa sababu ule ukuta wangeamua kuzuia tungeondoka hata na sare ile siku kabisa. Lakini dharau. Nini? Dharau ndio imewaponza. Na kama wataendelea na hizi dharau, hata kwa Mkapa Foxen atafufukia kwetu.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.